Je, na Yanga sababu ya kuondoka KMC, kuondoka Chamazi kuja KMC ilikuwa ni nini?
Sasa hiyo si ya msimu uliopita.
Umeona? Ehe, kwa hiyo ilikuwa sababu hizo za taulo.
Tunazungumzia sasa, tunazungumzia hizi.
Umeona? Kwa hiyo hili swali mimi niliwakilisha moja kwa moja.
Mloloma.
Umeona kwamba alotamani kibabu cha maajabu swali lako nimemuuliza na ameshindwa kulijibu.
Mloloma. Yanga waliweka wazi sababu.
Ilikuwa ni nini?
Umeelewa? Yanga waliweka wazi sababu, japokuwa hakutaka ziwe public kiasi hicho, lakini tulizo tuzisikia ikaonekana wana hoja za msingi na kuchagiza zile hoja zikawa zinaonekana zinachombezwa pia na hata baadhi ya watu wa Azam.
Lakini tutakumbuka kwa sababu ilikuwa ni nini?
Azam FC na wazungumzia, lakini ninyi mpaka saa hizi
Labda
Yani sababu ya msingi ipo ya Simba kutoka kule yani JKT kuja KMC.
kuna sababu ya msingi iliyowekwa. Ipi? Ipi? Ipi?
Unaambiwa siku zote fimbo ya mbali haiui nyoka.
Ipi? Sababu ni ipi?
Ukitaka kumuua adui yako macho kwa macho, ni macho tumemfuata pale.
Sababu ni ipi?
Sasa simekuja kwa Kizinga.
Tungekuwa kule sisi pointi 5 zisingepungua.
Sasa umekuja pale pale kwa kapteni.
Tusiazungumze hapa, tusije tukazungumza hapa tukazua mengine
Sisi tumemfuata hapa.
ngoja kwanza,
Tumemfuata hapa kusudi.
hapa. Usije ukazungumzia.
Samani kwanza, mimi sizungumzi. Mimi labda tu nimwambie huko tuachane nako, kwa sababu ukishasema fimbo ya mbali maana yake ni kwamba wewe huna mechi yote na Yanga. Kilichokuleta huku basi tayari umeshatuambia kiko wazi. Labda tu tukwambie tu kitu kimoja.
Umerudi mule mule.
Sisi Young Africans kutoka Chamazi kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Mfano leo tunacheza, lakini kama mechi ni ya kwetu sisi, wewe ukituwekea mipaka muda wa kuingia uwanjani, muda wa kufanya hivi, ina maana umetuwekea mipaka sisi.
Yesu kama mlalamika, oh, Dube akifika kwenye goli tai lazima.
Hapana, hizo sio sehemu ya lawama. Mimi taarifa niliyokuwa ninayo mimi ni kwamba hata ule muda wa timu kuingia, yes, kuna muda watu wanatakiwa waingie, wafanye hivi, wafanye vile, lakini mtu unakuta kuna walinzi kama 800, geti kubwa.
Kuingia.
Sasa mimi ni mpangaji, mimi ndo naamua kwamba saizi siridhishwi na baba mwenye nyumba namna anavyonifanyia. Kwa hiyo naomba tu mimi niondoke. Bana, mimi naondoka sio kwa ubaya, next time tutakutana.
Kicho kwa kinafanya mzibe CCTV camera mle ndani dressing room.
Hakuna mtu aliyeziba CCTV camera. Wale wahuni tu. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
Usiseme hauni, futa kauli yako, futa kauli yako.
Hilo wale wahuni bwana. Wale ngoja nyumba Meja anajua. Ile nyumba inapatikana Mwananyamala koma koma. Watu wamekwenda, watu wanafanya ujenzi, wametoboa toboa, wakashuti wakasema Yanga uwanja wa Chamazi. Toka.
Alafu Mpogole nisikilize. Mpogole, vita ya Yanga haiko kwa nguvu mbili peke yake. Yaani vita ipo kwa vilabu vingi. Wanaona kama sisi tunavyochukua ubingwa ni kama tunapewa. Umeelewa? Kwa hiyo hii vita sio ndogo. Yaani ipo kwenye vilabu vyote kwa sababu mfululizo mara nne sio jambo dogo. Kwa hiyo hata hizi timu nyingine unaziona sio Azam sio nani na wanataka ubingwa. Kwa hiyo vita inakuwa ni kubwa sana. Sasa hivi sisi tumekuwa na vita kubwa mno. Kwa sababu juzi tunaambiwa tunacheza ile mechi na Singida, tunaambiwa sio marafiki zetu manini. Yaani ni vita fulani ambayo hazina maana. Lakini sasa hivi ukiangalia mpira unavyochezwa, ule urafiki ambao tunaambiwa upo, naona haupo.
Mchezo hizi. Before sijaenda kwa wachambuzi wangu, ninyi kama mashabiki kiasi gani mmeridhishwa na viwango ambavyo vinaonyeshwa kwenye ligi yetu hasa vya timu zetu? Yaani mfano juzi tumeshuhudia Dodoma game alompa Simba. Ni tough game ambayo hata wewe mwenyewe nikikuuliza hapo ungekuwa mwamuzi lile tukio, yani wewe ndo Ali Mnyupe, usingefunika penalti?
Yeah. Yeah. Yaani kama mimi ndo ningekuwa.
Wewe mwamuzi, yani kwa situation ilivyokuwa, game ilivyoenda,
Yaani mimi nisingefunika.
usingefunika.
Umeniuliza mimi nisingefunika, lakini hapo hapo mimi niwapongeze sana. Vilabu vingi vimeonyesha ni kiasi gani sasa vinapambana.
Vinapambana.
Niwapongeze sana. Lakini pamoja na upambanaji wao kuna baadhi ya vitu vidogo sana vitakuwa vinawaangusha. Waongeze wadhamini, lakini pia bodi ya ligi kuna namna wanatakiwa waipange ratiba vizuri. Kwa sababu ukimsikiza kama Mashujaa, kocha Julio anakuambia wametoka Kigoma wanakwenda Dodoma, alafu wakipumzika siku moja wanacheza mechi, wakitoka hapo waende safari nyingine ya mbali.
Maana hupati mshindani halisi, anakuwa ana uchovu na ndege.
Uwezo wa kifedha uwezo wa kifedha wa kwenda na ndege kama tunavyoweza kwenda sisi Simba, Azam hawana.
Yanga
Kwa hiyo changamoto inayowakuta hivi vilabu ni kwamba uwezo wa kusafiri pengine na ndege ya masaa mawili matatu hawana. Kwa hiyo changamoto kubwa inawakuta kwenye usafiri wa basi hapa na pale. Wanajitahidi kiukweli. Kama na sisi tungekuwa tuna ruti hizi kwa mabasi hivi, wachezaji wengi wangekuwa wanachoka sana. Kwa hiyo nafasi yetu kubwa sisi ni kutokana na vile tukipanda mwewe na nini.
wanachoka sana.
Lakini ligi yetu kwa ujumla kwa kipindi hichi imeongeza nguvu kubwa na ushindani mkubwa. Hasa niwapongeze pia na Simba. Tukiwaacha wapinzani wetu bila kuwapongeza itakuwa sio sawa. Wamefanya usajili mzuri kwenye dirisha dogo, wamekuja kutupa changamoto. Na tuliwaambia sisi tunahitaji Simba ifanye maboresho ili tukija kuchukua ubingwa tuuchukue kwa pressure. Kwa mfano sasa hivi tunakwenda kuchukua ubingwa huu kwa alama hizi mbili, kama Mungu atatufanyia wepesi mpaka mwisho. Hizi alama mbili, siku ya kuchukua ule ubingwa tutakwenda kusherehekea tukiimba nyimbo Za kufurahi huku tukisema asante Simba kwa sababu wewe ndio umetupatia ubingwa kwa mikono yako miwili.
Ndio.
Kwa sababu alama mbili ni sare mbili tulizozipata kwa Simba.
Mbili.
Wewe unajua Zanzibar na Mbweni.
Ya Zanzibar yes.
Hizi zinakuwa ni alama mbili. Kwa juhudi kubwa wanayoifanya ni kuhakikisha sisi tusichukue kwa alama mbili, bora tuchukue kwa alama moja.
Alama moja.
Lakini sasa wameshachelewa, sisi tutachukua kwa alama mbili ambazo watakuwa wametupatia wao ni mara ya pili. Mwaka jana wametupatia kwa mikono yao na mwaka huu watatupatia kwa alama hizo mbili ambazo tumepata kwao. Tukimaliza hivyo. Kwa hiyo tuwapongeze, wamefanya usajili mzuri, waendelee kupambana. Msimu ujao wanaweza wakapunguza tukachukua ubingwa hata kwa alama moja.
Yeah. Okay, wachezaji gani wamekuvutia kwamba hawa watu wananifikirisha mpaka kesho, wapo Msimbazi?
Kwa Msimbazi au vilabu vingine.
Wapo Msimbazi, umesema kwamba umewasifu wapinzani ambao ni Simba Sports Club.
Yeah. Yeah.
Wachezaji gani ambao unaamini huu usajili uliofanyika umeongeza kitu Msimbazi? Kwamba hata kama nikipiga hodi leo au huyu anakuja kikosi changu anacheza.
Innocent. Swala la kupiga hodi kuja huko hilo hapana. Ila tu labda tu nizungumzie kwa namna usajili ambao wameufanya ambao umekuja kuleta impact.
Moja,
Kuna Innocent, Ino Loemba, kuna Yaula, kuna Libasse Gwe, alafu kuna Loshain, umeona?
Ino Loemba. De Roja, of course.
Doleki, umeona? Ule ni usajili mzuri, umeona? Hilo umesema wewe MVP wa wapi? Umeelewa bana? Kwa hiyo huo
Ni wachezaji ambao wamekushawishi kile ambacho umekionyesha
ni wachezaji ambao ni wachezaji wazuri, wamekuja kuongeza kitu tofauti na wachezaji ambao walikuwepo.
kwenye timu.
Unajua mfano Elie Mpanzu, muangalie. Elie Mpanzu kipindi yuko na yule nani yule Budu Mutale, alikuwa anaweza kukupa nini? Kumbe kuna baadhi ya wachezaji, labda mimi ni washauri, kuna baadhi ya wachezaji unaweza ukawaacha, kumbe umeacha mali.
Yes.
Unalijua hilo? Mfano mzuri muangalie Che Malone Fondoh. Si mali ile.
Yes.
Sasa hivi anakwenda kuwa MVP na amechukua ubingwa.
Sahihi.
Kwa hiyo kutokana na ile milio ya mashabiki sijui nini ameuza, na tuache hii michezo. Mchezaji ameuza, mchezaji amefanya nini? Amejivunja. Unakuja kusababisha timu inaingia miemko, inamwacha mchezaji.
Anafanya maamuzi, yes.
Inafanya maamuzi, kumbe mchezaji hakuna hata tatizo. Ndio hayo ya Che Malone Fondoh.
Kwa hiyo wewe unaamini Che Malone alikuwa mchezaji mzuri?
Sana.
Si ungemsajili badala ya Sinki?
Nielewe. Sio kwamba ningemsajili.
Kwani wao walikuwa wanamlaumu kwenye lipi?
Walisema kwamba ameuza, anajivunja.
Anauza, anajivunja hadi
Kwamba ni beki ambaye amekuwa yani kama yule beki wa Ulaya yule tulimpokea kwa nani?
walikuwa wanazungumzia makosa, zile back passes za kutosha nini.
Za kujifunga jifunga.
Maana hata juzi tu finali kasababisha penalty.
Mpaka leo anapiga.
Sasa mngemchukua kama mnaamini alikuwa bora.
Swala ngoja nikwambie, jicho la usajili, ukiangalia jicho la usajili la Young Africans, mimi nakwambia jopo zima la Young Africans limejaa watu ambao kwanza ni wataalamu wa mpira na wana jicho la mbali.
Kwenye yes. Na usajili. Yanga. Kwamba
Sasa hivi ushawahi kujiuliza aliyemfuata Allan Okello kwao ni nani?
si engineer ile juzi
Engineer Hersi. Engineer Hersi mtu wa mpira, anaupiga mpaka uwanjani. Sasa anakwenda kumleta Allan Okello ambaye ameingia dirisha dogo saa hizi tunavyozungumza, anamkimbiza Fei.
Yes.
Na jana Fei kwenda kupiga goli mbili ni kwa sababu ya pressure Allan Okello.
Okay.
Lazima tumpongeze sana Hersi.
Okay. Ametaja wachezaji almost kama watatu mpaka wanne, Deroch, Liba Segei, Anse Toura, Ino Loemba.
Yeah.
Ni miongoni mwa wachezaji, of course ukiangalia Simba kuna kitu kinachoonekana.
Yeah.
Ukiwaangalia hawa wachezaji, Yanga anaingia kikosi cha kwanza. Ama Yanga mna level ya wachezaji kama hao tunaowazungumzia kwa sasa? Yaani leo bwana hizi winga mbili tatu, tuna Anse Toura, tuna Liba Segei.
Kwenye upande wa kushoto huyu nani Libasi anaweza, kwa sababu hatuna winga wa kushoto. Huo ndio ukweli yani.
Hiyo football hiyo.
Ya hiyo football hiyo. Lakini kwa huyo sio Ino Luemba hapana. Labda uniambie wewe anaweza kucheza namba ngapi? Yaani kama Yanga ile imetimia vizuri, sidhani. Kwa sasa kwenye winga, kwa sababu si tuna winga mmoja wa kushoto ambaye apate nafasi, huyu nani Faridi Musa Maliki apate nafasi.
Okay. Faridi Musa.
Kwa hiyo kwa Libasi pale anaweza akaanza. Lakini wakati huo sisi kikosi chetu chote kinaweza kukamia nguvu mbili. Yaani tuko wazima chote.
Mbili, sawa. Umepewa credit bwana, aina ya usajili ambao umeufanya.
Aina, yani sio, yani kuna vitu vingine wakiacha ushabiki, wakiongea ukweli.
Mashabiki. Wanajua.
Sasa tutaachaje ushabiki na sisi ni mashabiki?
Simba ina improve kubwa sana. Sawa, ina maendeleo makubwa sana
Tunaachaje ushabiki?
Kwamba hata ikitokea mnyama
ndani ya mwaka huu. Imeonyesha, yani ukiongea tofauti na hapo utaonekana wewe ni sio mtu wa mpira. Kiuhalisia uko hivyo, labda kwa mtu kama mimi
Aya, na wewe sifia sasa wachezaji wetu. Na muulize kuhusu wachezaji wetu.
Yanga utamsifia nani?
Wewe umevutiwa na nani kwenye usajili?
Balance.
Sawa,
Sio
Balance
sawa, yes.
balance, quality sio
hiyo balance.
Haya.
lazima sababu kwenye upande wa mpira yaani huwezi kuacha juhudi anazozifanya Okello.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Okello anafanya vizuri na ninavyosikia hata viongozi wetu kabla engineer kwanza kuna nini zianza za kuja Simba, lakini sina uhakika nalo swala, lakini kwenda Yanga kaja kuongeza thamani ya ligi yetu ni kitu kizuri.
Mlikuwa mnamuita.
Umeona, ni kitu kizuri.
Sawa sawa. Mwingine
Mwingine kwa mchezaji mmoja hivi natamani kesho aitwe timu ya taifa. Anaitwa Juma Isa Bushiri.
yupo Yanga.
Yupo Yanga.
Ni kinda mmoja Fountain Gate anapiga sana mpira.
Umeulizwa ya mbona ujanja
Wachezaji wa Yanga.
Mimi nataja kwenye ligi ya Yanga, sishakwambia.
ujanja?
Kwani lazima mtaje Yanga?
Yanga mmoja tu. Yanga
Yanga mmoja.
Mmoja tu.
mmoja tu.
Sawa.
Labda nipe Diarra basi, wengine wote hamna kitu.